Wanaharakati wanatetea haki za wanawake na watoto wameomba serikali ifanye marekebisho ya sheria inayoruhusu watuhumiwa wa makosa ya ubakaji na kulawiti watoto kumradhi kupewa dhamana, jambo ambalo wamesema inayosababisha haki kupotea na uendeshaji wa kesi kusuasua. Jamila Omari anaarifu zaidi kutoka Arusha.
Ushauri huo unatolewa wakati wa mafunzo ya madiwani juu ya namna ya kukabiliana na tatizo la watoto wanaoishi katika mazingira magumu na wale wanaoishi na virusi vya ukimwi. Mafunzo yaliyoandaliwa na shirika la Pamoja Tuwalee, ambapo Bi Hindu amezitaka mamlaka husika kurekebisha sheria hiyo.
Kama kuna kifungu cha sheria hicho mahakamani, hebu angalieni ni jinsi gani ambavyo nyie kama wilaya ya Arusha, Arusha jiji, mtakaa chini na kuijadili iende mbele, iweze kupingwa, upelekwe kama mswada mpaka bungeni iweze kupingwa. Ni sheria ambayo kwa kweli ni kandamizi kwa watoto, kwa sababu hata wale watoto wanaorudi tena kwa wahudumu wetu wanakimbia yale maeneo wanayoishi. Tumekuwa tukiwapeleka wale watoto kwenye orphanage centers.
Mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali la Pamoja Tuwalee, Lilian Badi, na mkuu wa wilaya ya Arusha Fadhili Nkulu wamesema kuwa programu hiyo inafikia kikomo, hivyo watakabidhi mradi huo kwa halmashauri ya jiji la Arusha ili uweze kuwahudumia watoto.
Tutaufunga mradi kwa kuukabidhi kwa waheshimiwa madiwani katika jiji letu la Arusha, ikiwa ni sehemu ya halmashauri 16 ambazo tutatakiwa kukabidhi mradi. Lakini tulijiuliza sana, huduma hii itawezaje kuwa endelevu? Watu hao watawezaje kuwekwa kwenye mipango ya halmashauri ili waweze kupewa huduma?
Pamoja na halmashauri ya jiji la Arusha, katika kipindi chote cha utekelezaji wa mpango wa Pamoja Tuwalee, mmekuwa mkifanya kazi kubwa ya kujenga uwezo wa watoa huduma wa kujitolea wakiwemo wasaidizi ustawi wa jamii ngazi ya mtaa. Kwa kuzingatia uhaba wa maafisa ustawi wa jamii katika jiji la Arusha, katika kufanya hivi mmekuwa mkiimarisha mifumo na kuisaidia serikali katika kuwahudumia watu wake kwa kupitia watoa huduma wa kujitolea.
Maafisa ustawi wa jamii wa kujitolea pia walikabidhiwa baskeli 20 zitakazowawezesha kutembelea kata 19 zilizopo katika jiji la Arusha na kuwahudumia watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Jamila Omar, Channel 10, Arusha.